Hello good people, karibuni sana. Naitwa Rusi, I'm a Kenyan based in Iraq na kuanga huku nafanyanga kazi ya nyumba as you can see, ama nanny na pia mi hufanya cleaning ya guys, hapa nilikuwa na clean, although hata sikuwa na clean kwetu, kusi kwetu, nilikuwa na clean kwa sister ya boss yangu, so nilikuwa namsaidia usafi ya cause ni nyumba mpya, alafu ya wanahama. So alikuwa ameniambia niende nimfanyie kazi like, yani alikuwa anataka kunilipa but nikaona sina hiyo time yani ya kufanya kazi masaa mingi ya kulipwa because pia mi niko na kazi yangu, most of the time nataka ni record video, so nikaona sitaki kufanya kazi cause sasa unajua nikifanya kazi ya anilipe, that means nitafanya kazi like 6 hours, unaona? Yeah, and this family have been so so good to me. Yani huu msichana na mamake, yani watu wazuri, so tumekaa na wao vizuri sana and ako na mimba, so nikasema why not, at least nimsaidie hata kama ni 2 hours, si lazima nichukue pesa. So nikasema, nikamwambia acha nikusaidie kuosha vioo, yeah, but mimi sitaki pesa cause maybe sitaweza kufanya maybe masaa ya kazi like sasa tuseme like 6 hours sitaweza. So nikamwambia acha nikusaidie tu kidogo kidogo and so nikakuja kuclean hizi grass, alafu najua hii ni nyumba mpya so lazima iko na kazi mingi. By the way, watu wenye mnaulizanga kazi zenye tunafanyanga Gulf ni gani, sasa kazi ni kama hizi, unaona hii kufanya usafi mtu wangu. Hapa natoa, unajua hii ni nyumba mpya so kuna mchanga yenye imeingia huko ndani, naitoa na hii vacuum cleaner, najaribu nini unaona inaitwa aje? Aha. Naipanguza na mkono alafu ndio sasa ikue cause ni mchanga yenye iko very light, so lazima niiguze ndio hii vacuum cleaner alafu ivurute, unaona. So hii ndio kazi yenye one of the work huwa tunafanya huku, kazi za usafi, unajua like sasa, but sasa kama umekaa kwa nyumba yenye already ni mzee, utakuwa na hizo kazi mingi, although maybe pia utakuwa unapanguza madirisha and whatever. Hey, but I'm lucky, acheni niwaambie I'm lucky. Mi sijui mbona huko kwetu hatujai panguza like dirisha sana. Mahali mi nafanya kazi huwa napanguza tu no, table room. Yeah, but huku kwingine mi sijai panguza. Hata kama ni wai maybe ni once. Yeah, si hakuna madirisha like kunazo but si mingi za kushinda like ukipanguza panguza. Alafu cause pia mnajua mimi kazi yangu ni nanny, so most of the time mi hukuwa na watoto. So hata kama ni cleaning ni ile tu ya kupita kupita, unaona. So hata sometimes unaweza sikia nikikwambia nafanya general cleaning but huwa siguzi hizo madirisha. Yeah, but ujue na mimi huwa nafanya cleaning hata kama nafanya hiyo general nafanya haraka haraka at least niende nikachukue watoto. So maybe watu wenye wanauliza mbona nafanya niko nanny ama nanny na pia nafanya usafi. Cause unajua sisi tunaishi kanyumba ketu ni kadogo sana, yani tunaishi a very small house. So unajua tu watoto tu utawaoshea manguo, lazima upanguze na uoshe mahali wanakaa, hata kama unawaangalia na unawatikia kiasi, lazima uwapanguzie na uwatengenezee mahali wanakaa, manguo zao uwapangie na kila kitu, yeah, so that's what I do, yeah. So alafu kuna watu wenye wanaulizaga maybe kazi ya cleaning ni nini na nini. Okay, maybe like nyumba sasa yenye nilikuwa nafanya kazi, nyumba ya kwanza ilikuwa tu cleaning peke yake. Sikuwa na kazi mingi as in kama kupika sikuwa napika. Nilikuwa tu napika vitu zangu kama ugali ama chapo nikitaka. So cleaning kwa hiyo nyumba unajua hao watu walikuwa watu yani ni watu yani wako na pesa. Yeah, walikuwa watu wenye wako na pesa hao. Nyumba yao ilikuwa kubwa, ilikuwa 17 rooms.
Na sijahesabu stores ama choo sijahesabu. So unaona hiyo ni nyumba kubwa. So imagine nyumba kama hiyo yote na iko na dirisha sasa kama hizi, unaona zenye ziko hapa? Ilikuwa na dirisha kama hizi. Sasa ujue kitu ya kwanza sasa Mwarabu anatakanga mahali pawili hapo tu pakikuwa pasafi, yani wewe mnapendana na yeye sana. Kwanza kitu ya kwanza ni jikoni. Make sure jikoni yani ni safi kabisa kabisa, huyo Mwarabu atakupenda kabisa. Kitu ya pili, make sure choo ni safi. Unaona? Ya, ukimake sure choo ni safi na jikoni, ai nakwambia mtapendana, mtapendana sana. Okay, sasa kutoka hapo, make sure at least once once unaguza, unajaribu unaguza kila mahali. Okay, kuna vitu zenye huwa naambia mtu like, yani hizo vitu especially zikikuwa safi, at least you'll be on a safe place. Kitu ya kwanza ni make fan. Unaona hizi fan za huku juu, hizo usigoje Mwarabu akwambie upanguze. Make sure once once unapanda unazipanguza. Ukiona tu hii kinini unaipanguza, usiwahi goja mtu akwambie. Kitu ingine ni AC. AC pia unazipanguza, unaona. Okay, alafu unaona kama hiyo nyumba iko na tucarpet, make sure uto tucarpet tunakaa at least tumeng'ara, unaona. 'Cause acha nikuambie, hata ukikosa maybe kuosha floor na hizo carpet zinang'ara, ai, mtu atakuwa tu anaingia kwa hiyo room anaona ni safi, unaona. Yeah, so hiyo ni njia moja ya kuavoid like kuclean kila siku. Uki make sure hizo vitu yani ni safi, au Waarabu huwa wanaangalia hizo vitu sana, AC, fan na maybe carpet, carpet twenye tuko huko kama ni tusafi. So hata akiingia angalia tu carpet aone ni tusafi, ni hivyo. Sasa we you are on a safe side. Kitu ingine pia unaona kama maybe kuna nyumba yenye unafanya kazi iko na upstairs, una make sure hizo stairs za kupanda juu, una make sure at least ni safi, cause unajua hapo ni kwanza ni mahali wanapita kila siku. Hizo vitu yani zikikaa ziko safi, au hata huko kwingine utakuwa tu unapita ama unaosha like after one day or 2 days, yeah. But kitu ingine Mwarabu kwanza anatakanga anakutrust. Yani so nasemanga unaona miezi 3 ya kwanza, yani unafanya kazi kabisa na bidii, yani mpaka wanachukua trust yako eh. But acheni niwaambie, in case unataka kuja huku ama usikie mtu anataka kuja huku, hizo ofisi saizi nasikia wanaambia mtu ati ati utakuwa unachukua simu once a week. Ukatae kabisa, ukatae kabisa, usikubali kunini na ofisi kama hiyo. Kitu ya kwanza mwambie, you know the world we are in now, yani hizi si zile enzi za kitambo za mtu kukaa bila simu, hapana hata kidogo. Alafu tena simu yako hakuna mtu mwenye anafaa kukuwekea. Simu ni mobile na ni yako, yani unafaa kukuwa nayo each and every time. Usiwahi kubali mtu akuwekee simu yako, unaona. Ya kitu ingine pia, I think mambo ya usafi ni hizo tu, make sure at least unaosha mahali panang'ara, 'cause hata ukiosha unaona mi like sasa mimi huwa nafanya hivi, acheni sasa niwaibie siri yangu akiwe jamani. So mi huwa nafanya hivi. Okay, like sasa tuseme leo nioshe room ya watoto, nioshe chini, ni make sure yani iko clean. So nikiosha leo, kesho nikiingia kwa hiyo room, naingia tu kupanga vitu, nazieka mahali zina kila kitu mahali inafaa, naangalia vitanda za watoto hivo, kama kuna bedsheet nafaa nitoe nazitoa, unaona hiyo. Na kesho yake the same same thing. Sasa hiyo siku ingine maybe nikikuja nione ni kuchafu, hiyo ndio nitaosha, lakini hata nikiingia nione si kuchafu, napanga tu kila kitu mahali inafaa ikae, unaona. So si lazima kuosha, si lazima uoshe kila siku, but unajua pia italingana na watu wenye unafanyia kazi. Maybe kuna wenye wanataka uoshe kila siku. Yeah, but hiyo ni siri nakuibia, unaweza kuwa unafanya hivyo kama at least ukiingia kwa hiyo room unaona ni safi, si lazima uioshe, unapanga, una make sure. Alafu pia kitu ingine hao Waarabu wana.
Penda yani wale watu wanajua kupanga, cause wao hawa hata naonanga like sana ni kama wanasoma wakienda shule wanasoma kupanga vitu. So ukipanga panga vitu, yani uzieke mahali zinafaa, pia you will be on a safe side. Yeah. Alafu sasa njia za huku za kufanya usafi, yani ni most of the time unapatanga ni rahisi, cause unaona like sasa kuna kitu ya kwanza na nimeosha na duster yenye iko na maji, alafu sasa nikangoja zikauke, alafu sasa nikakuja na haka kakitambaa kadogo, alafu na hii ingine ya spray ya yenye iko na sabuni kidogo, so na spray tu kidogo, alafu na nini, alafu nimetoa hizo, sijui kama umeona nikitoa, unaona hizi makaratasi zenye ziko huko mwisho, nimezitoa cause hii nyumba ni mpya, so ni mara ya kwanza. Yeah. So yani kukaa na Waarabu si ngumu as long as wewe unapenda kazi yako, make sure unapanga vitu za nyumba venye zinafaa. Yeah, haikuangi ngumu. Guys, na by the way, mi mtu mwenye anataka kazi, I know kuna watu wengi saa hizi wanasumbuka, watu wengine mtu hajui like new year ataanzia wapi, hajui, ama hana hata kitu ya kukula ama ya kukunywa. Ukitaka kazi nitafute, mi nitakuconnect kazi, ukuje ufanye kazi huku IRAQ. Yeah. And acheni niwaambie, huku uzuri wa huku ujue unafanya kazi like matumizi yako iko chini sana, cause unalala kwa nyumba yenye umeajiriwa, unakula mahali umeajiriwa, mavazi wanakupatia, vitu za kuoga, everything, accommodation wanakupatia. So pesa yenye utakuwa unatumia maybe ni pesa yenye utakuwa unatuma nyumbani. Na maybe mtu mwenye anauliza wanalipa aje? Okay, huku unapata wanalipa 250 kama huna experience. 250, I think it's 30 something, 35, 36K pesa za Kenya. Na kama uko na experience unalipwa $300, that is 42, yeah, 42 or 43 ukifanya na rate yenye iko Kenya, 43K. Yeah, maybe kama uko pale, maybe hata unapata hako kazi ka 10K, 10K ndio unafanyia kazi, heri tu kukuja huku. Nasemanga heri kukuja huku, it's a sacrifice, si ati ni rahisi, it's a sacrifice. Yani kukaa bila familia yako, it's a very very big sacrifice. So wewe unakuja huku, maybe kama hiyo 10K unatumia mzazi wako na una save like, tuseme una save like 25K, si hizo ni pesa poa? At least ukitoka maybe ukisave 25K, 25K times 12 ni pesa ngapi? Ni 300K. Sijui ni pesa ngapi, sijui hiyo mahesabu. Yeah, but at least hata kama ni 200K, 200K hiyo ni pesa at least unaweza fanya kitu huko, unaweza invest. Yeah. So for me, I prefer most of the time, mi prefer, kama mtu ako nyumbani na uko mahali like hupati pesa, mi huwa na advise mtu tu akuje afanye kazi huku, cause ni rahisi ukiwa na passport yako tu, na usikuwe na 35 years, ukuwe na less than 35 years utapata kazi huku, ila kazi ya nyumba ndio saizi ziko ya nyumba, kuosha na kuangalia watoto. Kama wewe unajua unapenda, kama unajua unapenda, by the way, ni kama unajua unapenda kuangalia watoto, that's when unafaa uchukue watoto, cause mi nimeangalia watoto for 2 years, almost 3 years, but acheni niwaambie watoto ni stress. Yeah, so mi huwa na advise mtu, if you know, kama unajua roho yako unapenda watoto, you can take nyumba yenye iko na watoto. Yeah. So kazi zipo if you want, ya za wanawake. Saizi sina za wanaume. By the way, nilisema, niliambia guy, hey, kulikuwa na kazi za wanaume na wanaume wenye wanashindanga kuniambia Lucy, Lucy kazi. Imagine hakuna hata mmoja alipata hiyo kazi. Nilikuja hapa nika announce, but oh God, chances zikaisha tu hivyo, zikaisha tu hivyo. But hope chances zitapatikana mahali pengine ya.
So guys, hiyo ndio kazi yenye tunafanyanga, kazi ya kuangalia watoto nayo, we, wacheni niwaambie, ni stress. But kama unapenda watoto you can. Yeah, but acheni niwaambie si rahisi, especially ukikuwa na familia yenye yani roho yao pia hawapendi watoto. Wamewazaa but hawapendi watoto wao. So hiyo familia utateseka cause utapata like utapewa hiyo mzigo yote. Like mimi sasa nilikuja huku nikapata nimepewa hiyo mzigo ya watoto yote yote. Acheni niwaambie hata leo hii leo na rekodi hii video mpaka mtoto yani amekataa kabisa kulala na mamake. Nimemjaribu alale, amelala tu kidogo, nikasema nimteremshe kwa mamake akaamuka. Unaona? So unapata watoto wanakuwa wako. Yani wanakupenda tu kama wewe ni mama yao, cause wewe ndio you are there for them. Ni kama Rosie. Unaona vyenye Rosie alikuwa, eh? Anatake hao watoto care. Kila kitu yani anawafanyia. Ndio unaona wanampenda hivyo. Mtoto anapendanga mtu mwenye ako there for her or for him. Always. Ndio unaona walikuwa wanapenda Rosie hivyo. Yeah. We, so guys, we, nakwambia hizo dirisha niliziosha haki zikang'ara, zikang'ara. But acheni niwaambie mimi napenda usafi. Hey, jamani, kama kuna kitu napenda ni usafi. Mimi napenda sana kufanya usafi. Yani hata kuliko sasa kuangalia watoto. Cause mimi niulize tu, nikuwe tu na kasimu kangu hapo nasikiza tu kamuziki kangu pole pole. Mi nafanya usafi. Sometimes hata nafanyanga usafi kama nimeketi chini. Yeah, but at least nafanya usafi na make sure kila kitu iko neat, neat. So mnaona hizo dirisha venye zinakaa. Very, very neat. Yeah, so that is it. So guys, maybe sijui kama maybe kuna kitu mnaweza taka kuniuliza about Iraq. Yeah, Iraq is a safe place for now. By the way, vita ya Israel, kuna watu wananiuliza, "Lucy, vita ya Israel imefika huku kwenu?" Haijafika. Yeah, it's a very, very safe place. I have been here for now, it's going to 6 years. Nimekuwa hapa. By the way, it's 6 years. Nimekuwa hapa nikifanya kazi and I thank God cause mimi kutoka nikuje huku sijaisikia. Vita ilikuanga ile time ya Saddam Hussein. So for now hakuna vita. Kuko sawa, the country is very, very safe and have enjoyed by the way. Hey, hata kama sasa nimefanya kazi na watoto na stress na nini, by the way, mi kama hata naweza recommend mtu akuje tena, akuje Gulf country tena, I would recommend someone to come in Iraq. Yeah. By the way, watu wa huku si wabaya. Cause mimi guys, cause kuna mtu mwingine alikuwa ananiambia, "Lucy, si nilisikia ukisema bosi wako anakutukananga." Yeah, ananitukananga cause unajua na mimi sipendi, kitu ya kwanza sipendi mtu ananiharakisha. Unaona ni boss wangu but hafai aniharakishe, like ile uwezo yangu, yani mi napenda nifanye kazi na ile uwezo yangu, but sasa mtu akiniharakisha, sasa hapo yeye atajipanga. So mimi like akiniambia like okay, kuna time sasa alikuanga ananitukana, hiyo time maybe ameniambia ni change watoto tuende nje, unaona. So unajua watoto venye wanakuanga. Hao watoto si ati ni watu utachange tu dakika moja. Hata unaweza change mtoto aende ajichafue. Ibidi tena umchange tena, unaona. So anakasirika, anakasirika. Sometimes hata naosha. Naosha huko, naosha chini, alafu ananiambia ati nivae, twende. Sometimes ananiona naosha nje. Ananiambia, na walikuwa wamekaa tu hapo. Hakuna mtu ananiambia tunaenda. Ananiambia kuja kuja, acha funga funga maji. Kuja twende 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 twende. Na saa hizo tunaenda wapi? Tunaenda mall. Tunaenda tu kuzurura. Mi nawaambia mtangoja nimalize. So hapo anakasirika cause watagoja hadi nimalize. Mi siwezi toka hapo. Either akuje aendelee amalizie ama agoje nimalizie. So hivo sasa ndio ilikuanga.
Na like akiniharakisha like nisimalize kuosha, sitafanya hiyo kitu hiyo siku. Kama ni nje nilikuwa naosha, sitaiosha. Yeah, so unapata yani cause yani hao watu unapata yeye ndio ameniajiri, so anafaa like yani haezi hata ngoja nimalizie kitu yenye nafanya. So hiyo kitu ilikuwa inaniuma sana. Alafu unajua sasa shida ni boss wangu, but hao watu hata ni wadogo kuniliko. So kuna ile sijui kama nitasema ama kudharauliana ama nini. So unapata kuna ile like yeah. But acheni niwaambie, sometimes yani situation zingine ni ile tu yani we unaichukulia na una handle the situation. Yeah, you try to handle the situation because si rahisi, especially venye nimewaambia kuangalia watoto na wazazi, kuna wazazi wenye hawapendi watoto, so it's not easy. But I thank God mi nimekuwa hapa, hata tukikosana by the way, au wanakaanga chini wananiambia pole, na tunaendelea, maisha inakuwa iko sawa. Ehe, so au by the way hiyo ndio kitu yenye nawapendea. Alafu ni watu wa kusahau haraka, si kama sisi huwa tunabeba mambo. Hawa ni watu wenye wanasahau haraka. Hata akijua like amenikosea nikasirike kabisa, unapata tu ananipembeleza. Ananipembeleza tu vizuri na saa hizo mimi na mimi nimenuna, namwangalia tu hivi na macho. Ananipembeleza, unaona. So at least ni watu mnakaa nao chini na mnaelewana. So that's the best thing about Iraq. Yeah. Si ati ni mtu mwenye cause amekuajiri atakugongea kifua. He, like huyu wangu akinigongea kifua na mimi nagonganga yangu. Sasa tunaangaliana. Ha? So inabidi mmoja anyenyekee na nani atanyenyekea? Si ni yeye, cause unajua like maybe hata kitu yenye ananiambia nifanye ni kuniforce, ananiforce nifanye maybe haraka haraka. Quickly quickly. Hiyo quickly quickly sitakangi. Siku ingine hata ameniambia ati nifanye quickly quickly nipige mayai tupike asubuhi, nilimwambia piga. He, imagine ananiharakisha ati nipige mayai. Bye bye guys.